Hiyo lau kama si yeye, mambo kama haya yasingelikuwa ni yenye kuwepo. Bimaana mtu kama mtu alikuwa ana uwezo wa kumchukua mtu mke mwisho wa siku bila ya idhini ya mawalii, bila ya idhini ya ndugu zake, wakapigana vikumbo, wakamaliza haja yao, mambo yamekwisha. Lakini ni nani ambaye ametuletea utaratibu kama huu? Ukitaka kufanya hili basi pita njia hizi, ukipita njia kama hizi, mwisho wa siku utafaidika, utaneemeka. Ni nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndani ya mfano wa mwezi kama huu amezaliwa. Mtume ambaye ndani ya mfano wa mwezi kama huu amezaliwa. Na kwa bahati nzuri, ikhwani, sisi hatukufanikiwa kuweza kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ayana, bimaana kwa kupitia macho yetu haya, lakini wapo wale ambao walisuhubiana naye Bwana Mtume, walikuwa naye Bwana Mtume, waliishi naye kwa kila hali, wakajitolea mali zao, wakajitolea wakati wao, wakajitolea kila kitu chao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumnusuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio yule mshairi katika washairi, ikhwani, Al-Imamu Al-Qastallani anasema katika miongoni mwa abiyati zake ya kwamba kuwasifu wale maswahaba ambao waliishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama kama hizo na wakamfanyia mambo mbalimbali ya kuweza kumnusuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema hanian li ashabi khairil wara wa tuba li ashabi akhbarihi ulaika fazu bitadhkarihi wa nahnu sa'iduna ulaika fazu bitadhkirihi wa nahnu sa'iduna bitadhkari wa hum sabaquna ila nasrihi wa ha nahnu atba'u answarihi walamma hurrimna liqa ainihi aqafna fi tadhkiri atharihi. Tumsalie Bwana Mtume. Anasema al-Imamu kama huyu ya kwamba hanian li ashabi khairil wara, pongezi ni zao, furaha ni zao wale maswahaba wa mbora wa viumbe. Hanian li ashabi khairil wara. Asema watuba li ashabi akhbarihi, na pia vile vile furaha, pongezi, hongera ziende kwa wale ambao walizipokea habari zake. Waingia humo wanawazuoni wa hadithi na wanawazuoni wengine mbalimbali, pamoja na tabiina na tabi'i tabiina, wote huingia humo. Kwa hiyo hawa pia pongezi ziende kwao, kwa sababu lau kama si wao kukaa na Mtume na kumsikiliza Mtume na kuyahifadhi yale ambayo Mtume amekuja nayo, basi sisi tusingeelewa chochote wala tusingefahamu kitu chochote. Kwa hiyo hawa nao hatuwaachi pia kwa salamu, hatuwaachi pia kwa dua, hatuwaachi kwa kuwapa hongera. Asema wahum sabaquna ila nasrihi, na hao bwana hao wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba zake wale ambao ametangamana nao katika uhai wake, asema hao wametutangulia sisi katika kumfuata, katika kumnusuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wahum sabaquna ila nasrihi, na wale wametutangulia sisi kwenda kumnusuru Bwana Mtume. Ikinadiwa jihadi sehemu fulani, basi hao. Kukitokea sehemu kwatakiwa kuchangiwe, kusaidiwe, ima kihali, ima kimali au kifikra, maswahaba walikijitolea ikhwani kwa namna ambayo ni kubwa kabisa. Kwa hiyo wao wallahi wametangulia sisi, wametutangulia kuweza kumnusuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema wahum sabaquna ila nasrihi wa ha nahnu atba'u answarihi, na sisi sasa ni wenye kuwafuata wale maanswari wake, wale walomnusuru yeye. Baada ya kuwa wale wametutangulia kumfuata Bwana Mtume kwa kumnusuru, basi na sisi tunawafuata wale maanswari, bimaana tunasoma sisi kupitia kwao, tunajifunza sisi kupitia kwao. Haya yote tusingilia jua, isipokuwa wao ndio walituletea, mwisho wa siku tukayafahamu.
Namalizia asema walamma hulimna liqa ainihi, na pindi tulipozuiliwa sisi kukutana naye mtume kwa dhati yake, zama tulipozuiliwa sisi kutomuona mtume kwa macho yetu haya, asema akafna fi tadhkiri atharihi, basi ndiyo hapo sasa tukakaa kwa ajili ya kukumbuka zile nyendo zake, tukakaa kwa ajili ya kuambiana zile taratibu zake. Zipi? Ndio hizi ikhwani. Lau kama si mtume, kwa mara nyingine tena narudia ikhwani, lau kama si mtume sallallahu alayhi wasallam, basi sisi tusingelikuwa ni kwenye kukaa katika vikao kama hivi vya kheri, tusingelikuwa tunaozeshana kwa taratibu nzuri, tusingelikuwa ni wenye kufanya mambo ambayo Mola katuamrisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu lau tukifaradhia mtume hakutufikia. Sasa kama mtume hakutufikia ikhwani, twawezaje kufanya yale ambayo Mola katuamrisha bila ya kufunzwa, bila ya kuelezwa? Tutajuaje? Twahitajia mwalimu, twahitajia mudarris, twahitajia shekhe, twamuhitajia huyo mtume, ili mradi sisi ikhwani tuweze kunyooka katika mistari. Haya mambo yetu tunayoyafanya tuwe ni wenye kuyafanya mambo kama haya kwa uzuri. Huyo mtume aliyotuletea mambo yote haya ikhwani, mwezi kama huu au mfano wa mwezi kama huu ndiyo amezawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.